J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Haki nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Naam, mzee wa data, Disemba 2 utakwenda kuwashuhudia Young Africans wakiwa dimbani dhidi ya Al Ahly. Tunatamani kuweza kufahamu kwenye makaratasi utakwenda kuwa mchezo wa aina gani na Young Africans vitu gani ambavyo wavizingatie zaidi kuhakikisha kwamba watakwenda kutoka na matokeo mazuri zaidi.
Very tricky match. Ilikuwa mechi ya ushindani mkali, mechi ambayo kwa Yanga ni muhimu zaidi, wataitaka zaidi na wanatakiwa waitake, kwa sababu mechi ya kwanza wameanza vibaya, wamefungwa mabao 3-0. Wapi? Algeria. Wana mechi tano. Katika mechi tano hizi, namna pekee ya kujiweka katika nafasi nzuri ili kusonga mbele kwa hatua ya robo finali ni pamoja na mechi hii. Kushinda ndio namba moja. Ikishindikana kabisa basi walau sare. Wakifungwa haimaanishi watakuwa tayari wameshapoteza matumaini, watakuwa bado wanayo nafasi, lakini itabidi wawe na kazi ya ziada katika mechi nne zilizobaki. Lakini lengo namba moja ni kushinda baada ya kupoteza mechi ya kwanza. Lakini Ahly mechi ya kwanza walishinda kwa ushindi huo huo kama waliofungwa Yanga 3-0, wale wafunga Medeama 3-0. Mechi hii nao watataka wafanye vizuri ili wajiweke katika mazingira mazuri zaidi ya kusonga mbele. Kumbuka wao ni wazoefu kwenye michuano hii, wao ndo mabingwa wa kihistoria, wameshatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa mara 11 mpaka sasa. Wanaofuatia kwa mbali ni pamoja na TP Mazembe, wametoa mara 5 kihistoria. Wao mara 11, manake ile mara 5 ya Mazembe zidisha mara 2 bado huwafikii Al Ahly ambao wametoa mara 11. Na hapa tunapozungumza, maana ubingwa sio wa kihistoria, sijui alitoa mwaka gani. Hapa tunapozungumza wao ndo mabingwa watetezi wa michuano hii. Hapa tunapozungumza Al Ahly ndo timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 62. Yanga ni timu namba 15 kwa ubora, ina pointi 21 kwa mujibu wa taratibu za CAF za viwango vya klabu barani Afrika. Ndo timu zinazokutana hizi. Al Ahly ndo timu namba 1 kwa ukwasi kwa mujibu wa makampuni mbalimbali, mataasisi mbalimbali zinazotoa taarifa za fedha na biashara, yani mashirika kama Forbes, Ernst & Young na nyinginezo. Al Ahly ndo timu namba 1 kwa ukwasi, yani kwa lugha nyingine ndo timu tajiri barani Afrika namba 1 Al Ahly. Al Ahly wanajeuri hata ya kulipa mishahara yao wachezaji wao top earners kwa salaries, kwa mishahara barani Afrika wanapatikana Al Ahly. Unamkuta Ali Maaloul beki tatu, yule mshahara wake ni dola 100,000 za Kimarekani kwa mwezi. Kwa fedha hapa ni takriban shilingi milioni 250 hivi kwa mwezi. Mchezaji huyo beki tatu Ali Maaloul. Percy Tau pia analipa 100,000 salary. Baadhi ya vyanzo vinaonyesha ni shilingi kwa hela za Tanzania milioni 250 kwa mwezi. Hizi ni estimation za kuona kana kwamba mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, dola moja ni shilingi 2500. Yawezekana kuna plus au minus, nimeassume, nimekadiria, sababu ndo mbadilishano wa fedha upo hivi karibuni BOT. Sasa shilingi 250, wachezaji wawili wanakula milioni 500 kwa mwezi mshahara. Yaani Percy Tau na Ali Maaloul. Percy Tau umemtoa katika ligi kuu ya Ubelgiji. Kumbuka leo kuchezea Brighton and Hove, akaenda kuchezea Royal Union ya kule Ubelgiji, ligi kuu ya Ubelgiji, akachezea Club Brugge, akachezea Anderlecht ya Ubelgiji, wamemtoa wamemleta pale. Lakini pia wamemleta Anthony Modeste, wamemtoa katika Bundesliga. Alitoka Borussia Dortmund. Of course alimaliza mkataba wake, lakini wamemtoa kule Borussia, wamemleta Al Ahly. Ni mifano tu, mifano ipo mingi, tusitishane. Lakini nataka kuonyesha tu kwamba wana nguvu ya kifedha. Lakini kwa uwanjani Yanga nao wako vizuri. Hapa tunapozungumza Yanga ndio timu ambayo kwa mfano katika ligi kuu Tanzania bara mechi 9 wana mabao 26, Wanafunga vizuri pindi ukiingia kwenye 18 zao, lakini wanacheza comfortably. Hata hiyo mechi wamefungwa 3-0, lakini vigezo vingi walikuwa superb. Mpaka mashuti ya kupiga wao walipiga mengi 11, CR Belouizdad 10, mashuti ya kulenga lango Yanga 4, CR Belouizdad 3. Bahati mbaya tu kwao hayo mashuti 4 ya kulenga lango yamebaki tu kwenye makaratasi, hayakuwa mabao. Ingekuwa yani sasa ngao unganifu, ingekuwa yale mashuti ya kulenga lango ingekuwa mabao, Yanga wangeshinda 4-3, kwa sababu wale wamepiga matatu yote kamba, wao manne ya kwenda wavuni. Hiyo mechi imeisha, tunazungumzia Al Ahly. Sasa Al Ahly wana uzoefu wa mechi hizi, lakini Al Ahly hivi karibuni hawana rekodi nzuri kwa Mkapa. Of course walikuja hawakucheza na Yanga kwa hivi karibuni. 2018-19 walikuja kucheza dhidi ya Simba, wakafa 1-0. Simba ile akina Okwi, akina Haruna Niyonzima, Fabregas, akina Zana Coulibaly, James Kote na wengineo. 2020-21 wakaja tena kucheza na Simba kwenye hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa, wakafa 1-0. Goli alifunga Miquissone dakika ya 31. Wao mechi nzima walipiga shuti moja tu tena dakika ya 90 plus. Hali ilikuwa mbaya kwao, ile pumzi za moto walizipata kutoka kwa Simba walipokuja hapo kwa Mkapa. Hivi karibuni AFL wamekuja kucheza hapo kwa Mkapa tena Simba, mechi ilisha 2-2, ingawa walipoteza nafasi kadhaa za kufunga. Pesta walikosa nafasi kadhaa, Kahraba alikosa kadhaa, lakini nao walikosa kadhaa. Marudiano ikaisha 1-1. Kwa hiyo wanaona timu za Tanzania hizi zina usumbufu sumbufu. Sasa kama unaona kwenye makaratasi, kwenye hesabu kuna law moja, kuna kanuni moja inaitwa commutative law. 3 mara 2 ni sawa sawa na 2 mara 3. Tunaita commutative law. Yaani 3 mara 2 si 6, si sawa na 2 mara 3 6. Kwa lugha nyingine ukipiga hesabu ya kwa kanuni hiyo, kama Simba walitusumbua tukawatoa kwa kanuni tu katika michuano ya AFL vijuzi, hawa Simba wametoka kupigwa mkono na Yanga, manake hawa Yanga watatusumbua. Si umeelewa hizi hesabu?
Kabisa, nimeelewa.
Kama Simba walimaliza msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara wa pili, wakiachwa pointi 5 na Yanga, Yanga pointi 78, Simba pointi 73. Yanga ndo mabingwa. Hata msimu wa nyuma yake Yanga bingwa. Yanga ndo wana dominate katika ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, hata kombe la shirikisho la Azam. Halafu hawa Simba hawa ambao Yanga wamewafunika katika ligi yao ndo wametusumbua vile, ndo tukija hapa hatuwafungi. Sasa ndo tunakutana na wababe wao wa hivi karibuni. Haya maswali yanaweza kuwafanya wao chini ya mwalimu Marcel Koller, raia wa Uswizi, wakajipanga zaidi. Hilo moja. Lakini la pili ni kwamba timu hizi zinasomana, kwa maana kwamba unaangalia uimara wa mpinzani wako ili huo uimara wake usikuletee madhara, lakini udhaifu wake ili utumie uwadhuru. Sasa kwa lugha nyingine, Al Ahly watakuwa washaisoma Yanga, wamejua makali yao, wajue namna gani ya kudhibiti. Ni vivyo hivyo Yanga kupitia benchi lao la ufundi mwalimu Miguel Gamondi mwa Argentina na benchi lake la ufundi ni timu, wanajua Al Ahly mwisho wa siku ni binadamu. Al Ahly wana mazuri mengi, lakini wana udhaifu wao. Udhaifu katika modern football ndo ambapo unatakiwa uwekeze ili upate matokeo chanya. Usijisumbue kuanza kuumiza kichwa, wale jamaa wazuri sasa wewe utaunyang'anya uzuri wao. La hasha. Uzuri wao unatafuta mbinu za kupunguza madhara, udhaifu wao huo huo kidogo unautumia kuwadhuru. Ndivyo inavyotokea. Hivi sasa kwa mfano kwenye ligi kuu ya Misri, Al Ahly ni wa pili. Wamecheza mechi 6, wameshinda mechi 4, sare 2. Hizi sare 2 wamezipata hivi karibuni kwa mfululizo. Kiasi kwamba imemvuruga mwalimu Marcel Koller, anaanza kulalamika na wachezaji wagonjwa wapo kikosini, tumeathirika. Anamzungumzia nani unajua? Anazungumzia Ali Maaloul, beki tatu, umri zaidi ya miaka 30, eti anasema amemiss sana. Of course ni mchezaji muhimu Ali Maaloul. Anazungumzia Percy Tau ambaye yeye ndo kinara wa mabao kwenye ligi kuu, ana mabao 4 mpaka sasa katika mechi 6, ingawa hajacheza mechi zote kwa sababu sasa hivi ana injuries. Lakini ana wachezaji wengi sana wenye kiwango bora kabisa wa kuweza kupata namba katika kikosi cha kwanza kwa timu nyingi barani Afrika, sio tu kwenye Al Ahly, ila kwa sababu kwenye mpira wa miguu huwezi kupanga wachezaji wote wanacheza 11, ndio maana wengine wanakuwa nje. Ana utajiri wa wachezaji, kwa hiyo maneno yake yanaweza kawa ni mind game, japo kaongea akiwa kwao Misri. Wamepata sare dhidi ya El Gouna 1-1, bao kafunga Modeste. Wamepata sare ya suluhu, sio na tunasema suluhu bila bila dhidi ya Smouha. Lakini wako wa pili pale, wana pointi ngapi sasa? Kwa sababu wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi 2, wana pointi 14, ni nafasi ya pili. Wanaongoza Pyramids wana pointi 16. Pyramids wamecheza mechi 7, lakini wao wamefunga mabao 14, Wameruhusu mabao 4, ndio timu iliyoruhusu mabao machache wao na ENPPI wameruhusu mabao machache. Kwa hiyo hawako vibaya sana, wamemkandamiza Medeama mabao 3-0. Wanakuja kucheza Tanzania na Yanga. Sasa Yanga ni juu ya kujipanga namna gani kukabiliana nao. Uliniuliza maeneo hatarishi, wanayo mengi au mabwana, kuanzia golini kwao mpaka mtu wa namba 11 au tuseme center forward pale katikati, wote wakali, wanafaa lolote wakati wote. El Shanawi ni mtaji wao pia, golikipa huyu ndiye mchezaji mrefu kuliko wote katika wachezaji wanaoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa msimu tunapozungumza. Yaani timu 16 zile makundi si hapo manne. Hakuna mchezaji mrefu kama El Shanawi, ana futi 6 na 3, ndio golikipa wao. Hapa tunapozungumza uzito wake kilo 86. Sasa manake ni imara kivipi? Kwanza mipira ya juu Yanga manake wakipiga cross wajipange. Sababu vinginevyo ina maana ni kama vile wafanye vya ziada ili kuwaletea madhara. Lakini pia ana uwezo mkubwa wa kurusha mipira ikafika kwa anayemtaka katika umbali mrefu, kwa sababu ana mikono mirefu kutokana na urefu wake. Ukienda namba 2 kuna Mohamed Hani. Mohamed Hani kwa sababu wao huwa wanatumia mfumo wa 4-3-3, lakini pia anatumia 4-2-3-1. Mwalimu Marcel Koller anatumia kwa mnyumbuliko kulingana na mazingira ya mechi. Ni matarajio yangu kwamba huku atapanga 4-2-3-1 ama 4-3-3, kwa sababu saa yote wanabadilika uwanjani. Kwenye makaratasi tu utaona, lakini kwenye kucheza wanabadilika. Mohamed Hani ni beki wa kulia ambaye msimu uliopita yeye ndo alikuwa ndo beki aliyefanya interceptions nyingi, kunyang'anya mipira. Yaani sio kufanya tackling au kuiosha, kunyang'anya. Yeye na Shemalon Fondo wa Simba walifanya mara 15 15, ndo vinara wa interception. Yupo. Namba 3 Ali Malui akiwa hayupo, bado ana mkali mwingine anaitwa Karim Debes, ndio yule ambaye katika mechi dhidi ya Simba katika AFL alicheza vizuri sana. Lakini mabeki wakati anapanga anavyotaka. Kuna mtu anaitwa Mohamed Almonem futi 6, lakini kuna mtu anaitwa El Hanaf Yasar Ibrahim futi 6. Mafundi tupo katikati pale, anaweza kumwanzisha, anaamua sasa, ana utajiri. Kuna mtu anaitwa Nabil Koka, bwana mdogo, fundi sana, lakini hapo hapo unaweza kuna mtu anaitwa Aliou Dieng, fundi sana, namba 15 mgongoni. Bado kuna kina Magdi Afsha, lakini hapo hapo kwenye kushoto kwake kwenye hiyo maki kama anapanga 4-3-3 au 4-2-3-1 baada ya wawili au watatu. Sasa kuna mtu anaitwa Hussein El Shahat, fundi sana upande wa kushoto. Kulia sasa ndo hapa unamkuta Percy Tau. Kama anaumwa wapo pia wengine, kwa sababu hapa ana utajiri pia, kina Marwan Atia wote anapatikana hapa na wananyumbulika. Kuna mtu anaitwa Tahir. Tahir anaweza akacheza hapo. Kuna Abdul Qadir anaweza akacheza katika hii tatu au tatu ya 4-3-3 au tatu ya 4-2-3-1. Pale kwenye center forward anaye kuna mtu anaitwa Kahraba, yeye ndiye top scorer katika ligi ya mabingwa msimu uliopita, alifunga mabao 6. Yeye na Peter Shalulile wa Mamelodi yupo, lakini naye kuumwa kuumwa, yani ndani nje, kwa sababu umri naye kilomita zimesoma sana 30 plus, lakini kila akiwa mzima hata dakika moja akipata uwanjani ni tatizo. Lakini anaye huyu Modeste futi 6 plus, mwili jumba, akikulalia ukigeuka ushukuru, lakini hana kasi, ila mzuri pa kusimama na kuweza kushiriki mipira, kutoa mipira ya pili kwa wenzake waje wafunge. Anthony Modeste huyo nilosema wametoa Borussia Dortmund, yupo, ana wachezaji wengi wa kuweza kuleta madhara. Lakini kwa Yanga, Yanga nako kuna utajiri. Yanga mfumo wao 4-2-3-1, kama Djigui Diarra anarudi kwa mfano mechi dhidi ya CR Belouizdad ya kuwepo, akiwepo Djigui Diarra anaofa kitu cha ziada. Yanga wakianza tu pale kwenye kikosi kama yeye yupo uwanjani tayari wana mchezaji wa ziada kwenye kucheza. Theoretically unaona pale ni kama kawaida ni 1 alafu 4 2 3 1, yani maana baadaye kipa. Lakini Djigui Diarra mzuri sana kwenye footwork, akiwa golini Yanga wananufaika naye sio tu kwa sababu anadaka kama nyani na urefu wake futi 5 inchi 10, la hasha. Yeye ni mzuri katika build up kwenye ujenzi wa mashambulizi, sababu ni mzuri sana katika kucheza mpira na miguu, lakini pia anaongeza idadi ya walinzi kutoka wale wanne tunaowaona wanakuwa watano, kwa sababu yeye anakuwa ni miongoni mwa walinzi. Si hapa tunaelewana vizuri? Kwa sababu ni mzuri sana kucheza mpira kwa miguu, na ndiyo maana katika michuano ya CAF ya klabu msimu uliopita, namaanisha ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika ambalo ndo Yanga walishiriki, kipa aliongoza kwa pasi makipa wote alikuwa Djigui Diarra, alipiga pasi 303, na katika pasi 303 pasi 118 alizipiga kwa kina Mayele, kwa kina Musonda, kwa kina Mzize. Kwa lugha nyingine alizipiga katika nusu ya pili ya uwanja na zimefika. Ni mzuri sana.
Ana uwezo akapigiwa mpira comfortably kwa kujiamini kabisa, akampiga chenga mpinzani, akatoa pasi. Kwa hiyo hata mabeki pale sasa kina Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto au Dickson Job au viungo wao Khalid Aucho Doctor, Mudathir Abbas, Zawadi Mauya, Jonas Mkude, yeyote atakayecheza pale anakuwa na jeuri na nguvu ya kumrudishia mpira katika mazingira yoyote, kwa sababu anajua hababaiki kama makipa, maana ni makipa wachache wenye uwezo huu, yeye naye yumo katika wenye uwezo huu. Makipa wengine wa Yanga pia wanaweza, Metacha anaweza, Abu Talib Msheli anaweza, lakini weza yao ukiweka kwenye viwango kwa kucheza na mpira na miguu, Djigui Diarra ni best kwa sababu yeye katika makuzi yake ya kisoka kule nchini kwao Mali, katika youth kwenye vijana alipata kuwa mchezaji wa ndani. Sasa hii inambeba zaidi, ni mzuri. Kwa hiyo yeye akiwepo peke yake inaongezea mtaji Yanga katika safu ya ulinzi. Ndio maana katika msimu uliopita alicheza clearances zaidi ya 7 yeye akiwa kipa. Tukisema clearances ni kubutua mpira, kuuosha, kutoa eneo hatarishi. Akiwa kwenye eneo lake maana yake mpira angesave. Lakini maana yake ukishasikia amefanya clearances, maana yake ametoka kabisa katika eneo lake kwenda kucheza mpira huo, ama kwa kichwa, ama kwa miguu, ama viungo vingine visivyohusisha mikono. Ndio Djigui Diarra huyo. Sawa? Lakini Kouassi Attohoula Yao fundi anafahamika, akipanda kama winga, akiwa katikati kama kiungo, akirudi nyuma ni beki hatari. Kushoto Lomalisa Mutambala, katikati mwalimu hapa ndo anamtiani, ampange nani? Ibra Bacca yupo kwenye kiwango bora, Dickson Job yupo kiwango bora, Mwamnyeto kwa kiwango bora. Gift ndo hatuwezi kumsema kwa sababu hajapata nafasi sana ya kucheza. Katikati pale Khalid Aucho Doctor, wow, yuko vizuri. Mechi iliyopita dhidi ya CR Belouizdad, yeye ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana ndani ya kikosi cha Yanga. Ratings zilionyesha alipata 7.2 sawa na Ibra Bacca, ndo top performer wa Yanga. Yupo, lakini yupo na pacha wake kiuchezaji Mudathir Abbas, ambaye wanapocheza pamoja Mudathir Abbas anapata nafasi ya kuwa ni box to box, anakwenda mbele na kurudi nyuma. Khalid Aucho anakuwa kaka mkuu katika kulinda safu yao ya ulinzi. Lakini wana wale watatu wale sasa, Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki wako kwenye kiwango bora. Of course mechi CR Belouizdad makali yao yalidhibitiwa, hawakupata nafasi ya kufunga, maanake mechi ilisha 3-0. Lakini kwenye ligi kuu sote tunatambua Stephane Aziz Ki ameshacheza dakika 689, ndiye kinara kupiga mashuti katika ligi kuu Tanzania bara, mechi 9 ashapiga mashuti 26, 16 amelenga lango. Unaona hapo ni shooting accuracy, uwezo wa kulenga lango, kwa maana kupiga mashuti kwa usahihi ni 61%. Yupo ana mabao 7 kwenye ligi kuu, assist 2 kati ya yale mabao 26 ya Yanga. Lakini Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 7, assist 2 ligi kuu, yeye kacheza dakika 637 lakini ashapiga mashuti 20, 10 yamelenga lango, lakini akafunga mabao 7, assist 2 kati ya mabao 26. Yupo vizuri, hatujapata taarifa kwamba labda hali yake kiafya sio timamu. Lakini kuna Peodoh Pacome Zouzoua ashacheza dakika 659, mechi 8 kati ya 9 kwenye ligi kuu, ana mabao 4, assist 1. Yuko vizuri mno. Kipimo chake ukimpima kwenye mabao na assist unaweza kumuonea. Ana mambo mengi mazuri yasiyohusiana na mabao aliyofunga na assist, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kupiga chenga na kurahisisha kazi kwa wenzake kutoa hizo pasi. Clement Mzize pale yeye ni striker. Yanga hutumika ma striker kuansebua mabeki wa upinzani ili viungo wao wanaotoka kuwataja hawa Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua waweze kufunga. Pamoja na jukumu hilo, lakini still ana bao 1 kwenye ligi kuu, ana assist 3. Yupo vizuri. Lakini kuna Kennedy Musonda ana mabao 2, yuko vizuri. Ni mzuri katika mipira ya juu na anajua kuvizia pa kusimama ili afunge hata anapokutana na mabeki warefu. Hawa akina Almonem, akina Yasa, Ibrahim El Hanaf watakuwa na kazi kubwa pindi Musonda akipata nafasi ya kuanza katika kumkabili. Lakini Hafiz Wonta Konkon, Ubile Mnara ana provide pale, yani tunasema towering presence, ana futi 6 na inchi 1. Ndo striker wa Yanga mwenye urefu wa futi 6 plus. Huyu katika baadhi ya nyakati naamini atapata nafasi ya kucheza kwa sababu kuwepo kwake ndo kutawasumbua vya kutosha hawa watu futi 6 futi 6 natoka kutaja wakina Almonem, lakini na kipa wao Shenawy futi 6 inchi 3. Na ni kwa sababu gani? Hapa naenda na swali lako lingine kwamba maeneo gani Yanga wanaweza kunufaika. Kati ya maeneo ambayo wanaweza kunufaika ni pamoja na mipira ya juu. Hawa mabwana licha ya urefu wao nimekutajia, kipa pamoja na mabeki wao, huwa mipira ya juu huwa wanafanya fanya makosa pamoja na urefu wao. Baadhi ya mabao wanafungwa hutokana na makosa wanayofanya katika kucheza hiyo mipira ya juu. Kwa hiyo Yanga lazima wawekeze katika eneo hili. Wasiogope kupiga cross pindi wanapata nafasi, ingawa wale ni warefu. Huwa wanafanya makosa yeye Shenawy na mabeki wake.
Nimezungumza tahadhari, ni wazuri mno, yani hapa tusibishe, lakini ni binadamu wana kasoro zao, moja wapo ndo hii. Yani mabao machache hao wanayofungwa hutokana na makosa ya kucheza mipira ya juu. Shenawi na El Hanafi pamoja na Almonem katika kuicheza hiyo mipira ya juu. Hiyo ni nafasi wanaweza wakaitumia kuambulia chochote. Simba nilisema kabla ya mechi, katika mechi ya AFL, katika majukwaa mbalimbali, MBWADUKE Stars, Sport Next Level, na wasitiza mashabiki wako, watazamaji wako J&R Mtita, bonge la channel hili. MBWADUKE ana channel yake ni MBWADUKE Stars Sport Next Level. Nenda kamuunge mkono kwa kuangalia, utakuta baadhi ya vitu hivi, au sio? Nimetumia fursa. Sasa nilisema na kweli Simba katika mabao, unajua matokeo ya jumla yalikuwa 3-3 eh? Hapo kwa Mkapa ilikuwa ngapi ngapi? 2-2. Cairo International 1-1. Ni mipira ya juu. Yanga wanaweza kafanyia kazi mazoezi mipira ya juu. Inaweza kawa sio mpango kazi wa mechi lazima upige mipira ya juu, lakini katika nyakati wakipiga mipira ya juu naamini wanaweza kaambulia chochote, kwa sababu ni swala la kupiga. Mfano Hafiz Walter Konkoni awepo, sio mpaka afunge, lakini zile vurugu atakazowafanyia, kwa sababu urefu wa mechi, basi wazee wa kutupia mipira ya pili hapa Stephane Aziz Ki, Maxi, Pacome, Mzize, yoyote atakayecheza, hata Mudathiri huwa anapanda, yuko vizuri, maanake wanaweza kutumia nafasi hiyo vizuri. Kwingine beki wao wa kulia, nazungumzia Mohamed Hani, ni mzee wa kupanda sana, maanake ukimuotea kuna nyakati anaweza kupata nafasi nzuri, kama ilivyo kwa beki wa kushoto Ali Malui, asipocheza anacheza Karim Debes, naye pia anaweza kupata nafasi. Kina Hussein Al-Shahat wa upande wa kushoto, wao wakipata mpira kama ni shambulizi la kushtukiza, anaweza kujifanya kama anakimbia hivi. Nyinyi kwa sababu ni shambulizi la kushtukiza mnakimbia kwa kupaniki kama kawaida, mnakimbia mrudi nyuma, anawafungisha breki ghafla. Sijui unanielewa? Yaani ningekuwa kuna illustrations, ningekuwa na illustrate hapa kwa mchoro. Next time you have to find nani blackboard baadaye huko. J&R Mtita hawezi kushindwa vitu vidogo hivi.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.